Bronny James, mtoto mkubwa wa mchezaji wa mpira wa kikapu LeBron James, yuko katika hali nzuri baada ya kupata mshtuko wa moyo, msemaji wa familia hiyo amesema. Taarifa ilisema kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 18 alikuwa akifanya mazoezi na timu ya mpira wa kikapu ya chuo kikuu cha Southern California USC wakati tukio hilo lilipotokea. Wahudumu wa afya waliweza kumtibu Bronny na kumpeleka hospitali, ilisema taarifa hiyo. Kwa sasa yuko katika hali nzuri na hayuko tena ICU, kitengo cha wagonjwa wa mahututi. Iliongeza, tunaomba heshima na faragha kwa familia ya James na tunavifahamisha vyombo vya habari wakati kuna habari zaidi. LeBron na mkewe Savannah wanataka kutoa hadharani shukrani zao za dhati na shukrani kwa wahudumu wa matibabu na maafisa wa riadha kwa kazi nzuri na kujitolea kwa ajili ya kulinda usalama wa mwanariadha wao. Gwiji wa NBA Magic Johnson alisema, tunasali na tunatumaini atapona kwa haraka na haraka, Mungu atasaidia. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za burudani na michezo ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.